Langu ni Masoud Makame Faki, ni kaimu mkurugenzi Mamlaka ya Hali ya Hewa ofisi ya Zanzibar. Kwa kipindi hichi cha hivi karibuni, kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu Januari, tumeendelea kuona kwamba eneo kubwa la nchi yetu hii ya Zanzibar na mikoa jirani ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, lakini vile vile hadi mikoa mingine ya katikati mwa nchi yetu ya Tanzania, Dodoma na kadhalika, tumekuwa na hali ya mawingu ya muda mrefu ambayo mawingu haya baadhi ya wakati huwa yanatuletea mvua pamoja na ngurumo za radi na vipindi vya upepo. Je, hali hii imesababishwa na nini? Kutaka kujua kwamba hali hii imesababishwa na nini, tunakuja katika mifumo yetu ya upepo hii. Hali hii imesababishwa na mkandamizo mdogo wa hali ya hewa ambao upo katika kisiwa cha Madagascar kama ambavyo unaonekana hapa katika ramani kwamba mkandamizo huu ambao upo nyuma ya kisiwa cha Madagascar unavuta pepo kutoka maeneo ya Kongo na pepo nyingine zinatokezea kaskazini mwa nchi yetu kwenye Lake Victoria. Kwa hiyo pepo hizo zote zinapovutwa zinakuja huku katika maeneo ya Madagascar. Kwa hiyo pepo hizo zinapovutwa katika eneo hili la Kongo ni kwamba kuna misitu. Kwa hiyo misitu ile inasababisha kwamba inaleta unyevunyevu wa kutosha katika eneo letu na hivyo kusababisha hali ya mawingu mengi kuwepo katika eneo letu hili kama ambavyo inaonekana katika picha hii. Unakuta kwamba mawingu haya yote ndio kama vile nilivyoelezea awali ni kwamba yanavutwa kutoka upande huu wa Kongo na yanakuja zake nyuma ya kisiwa cha Madagascar. Kwa hiyo mawingu haya yanapopita katika eneo letu huwa yanatuletea mvua, lakini sio mvua tu, baadhi ya wakati ni kwamba yanakuwa yanaambatana na vipindi vya upepo mkali.
Sawa sawa. Mabadiliko haya ya hali ya hewa yanaathiri vipi shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo?
Ndio mabadiliko haya ya hali ya hewa yanaathiri sana shughuli za uzalishaji, kwa sababu tunakuta kwamba mvua zinaponyesha kubwa, kwa wale ambao wamefanya shughuli za kilimo katika maeneo ya mabondeni, ni kwamba kilimo chao chote takriban kinasombwa na maji. Kwa hiyo tukienda maeneo mengi ya bara, hiyo hali utakuta kwamba imetokezea. Lakini vile vile athari nyingine inayopatikana, kunakuwa na athari kubwa hasa kwa watumiaji wa bahari, kwa sababu haya mawingu yanapotoa ule upepo mkali ni kwamba bahari huwa inachafuka. Kwa hiyo na bahari inapochafuka unakuta kwamba wavuvi wanashindwa kufanya kazi zao kama ilivyotarajiwa, lakini pia baadhi ya wakati inawezekana kwamba baadhi ya wavuvi wanaweza kupata ajali. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba hali ya uzalishaji unazorota, kwa sababu unakuta kwamba wavuvi hawapati kufanya kazi, na pia baadhi ya wakati unakuta kwamba zinatokezea ajali, na zikitokezea ajali na maana hapo ni kwamba tumepoteza nguvu kazi. Mwishoni mwa mwezi wa Agosti tulitoa utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya msimu wa vuli. Sasa utabiri huo ulibainisha kwamba tutakuwa na mvua za El Nino. Mvua za El Nino zilisababishwa na kwamba katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi kulikuwa na joto kubwa la bahari, lakini upande wa magharibi kulikuwa na joto hafifu, yani lilikuwa ni dogo upande ule wa maeneo ya India kule. Kwa hiyo sasa hali ile ilipelekea kwamba pepo ziliweza kuvuma, zilitarajiwa kwamba ziweze kuvuma kutoka maeneo ya India na kuja katika maeneo ya nchi yetu kwa kasi kubwa, na ndicho ambacho kilitokezea kwamba zile pepo zilipokuja huku katika eneo letu la Tanzania ziliweza kukutana na pepo ambazo zilitokezea upande wa kaskazini mashariki. Kwa hiyo ikasababisha kwamba tuweze kupata mvua kubwa, kwa sababu zile pepo ambazo zilitoka upande wa mashariki zikikutana na hizi pepo za kaskazini mashariki, ina maana alikuwa zinapunguzwa nguvu hizi za kaskazini mashariki, hazipati kuingia eneo kubwa la ndani ya Afrika, bali mvua inatokezea katika eneo dogo la Afrika Mashariki, na maeneo mengine ya ndani kabisa mwa Afrika unakuta kwamba wanapata hali ya ukavu. Hicho ndio ambacho kilijitokeza katika mwaka huu.
Je, kuna hatua zozote zinachukuliwa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko kama haya ya hali ya hewa?
Ndio, zipo hatua ambazo zinachukuliwa, ambapo hatua moja ni hii kwanza ya kutolewa utabiri mapema, kwamba utabiri unapotolewa mapema, taasisi husika kila moja inapata kujua kwamba ijipange kivipi. Kwa mfano kama mara hii sisi tulitoa utabiri wa msimu wa vuli huo, ambapo tuliutoa mapema tu. Vuli lilitarajiwa kuanza Oktoba, Novemba, Disemba, lakini sisi utabiri tuliutoa mwishoni mwa Agosti. Kwa hiyo ina maana mwezi wa Agosti, Septemba pamoja na Oktoba Mwanzoni hichi ilikuwa ni kipindi cha preparedness, kwamba taasisi zilipata kujipanga. Kwa hiyo na zilipoweza kujipanga, ina maana kwamba ziliweza kupunguza athari ambayo ingalitarajiwa kutokea. Kwa hiyo athari iliyotokezea ilikuwa ni ndogo, kwa sababu watu tayari walishaelewa kwamba lile janga lipo na linakuja. Tunatarajia kama ambavyo tulitoa taarifa ya joto hivi karibuni, tulisema kwamba wakati joto lilipoanza kuongezeka mwishoni mwa Disemba hapa, ilisababishwa na mzunguko wa dunia. Mzunguko huu wa dunia unasababisha kwamba jua wakati linaposhifti upande huu wa kusini, wakati huo ni kwamba jua lilipita karibu na eneo letu, kwa hiyo joto liliongezeka kwa kipindi hicho. Kwa hiyo na tunatarajia tena hali kama hiyo kuendelea kujitokeza mnamo mwezi wa Februari, jua dunia itakaposhifti tena, wakati jua likiwa linaelekea upande wa kaskazini. Kwa hiyo tutarajie kwamba katika hii Januari tunaweza tukaenda nayo vizuri, tukapata haya mawingu ambayo yanaleta mvua na kupunguza kidogo joto, lakini baadaye ndani ya mwezi Februari tunatarajia tena tutaweza kupata joto kali ndani ya Februari pamoja na mwanzoni mwa mwezi Machi.